Na sasa tuelekee katika kaunti ya Embu ambako ukarabati unaoendelea wa uwanja wa Embu uko tayari kuandaa maadhimisho ya siku ya Madaraka mwaka huu, kulingana na wasimamizi wa mradi huo. Mhandisi wa ujenzi wa KDF Karnal Maurice Owende akizungumza wakati wa ziara ya kukagua ujenzi alisema kuwa kazi inaendelea vyema na huenda ikawa tayari katikati ya mwezi Mei. Kulingana na Raymond Kinyua anayeshughulikia ardhi, madini na maendeleo ya miji, wameridhishwa na hatua iliyofikiwa na wanaimani uwanja huo utakamilika kwa wakati ili kutoa nafasi ya KDF kufanya mazoezi kabla sherehe za kitaifa.
So far, all seems to be going on well. The works are on schedule. Our target is by 5th of April, the main pavilion will be already, the framework or the shell will be complete up to the roofing system. There.
Otherwise, it would cause a lot of congestion. It is being done in a site at Njukiri where we are going to have the international stadium being done. And therefore, the contractor is only transporting the precast, the beams, the benches to this venue where they are just being installed, and that is why the work is moving fast.